Wapenzi, habari, mambo zenu, karibu tena katika chaneli yangu ya tiba asili, na leo nitatoa somo kwa wanaume kuhusiana na punyeto, kwa leo walioathirika na punyeto na unataka ujinasue kabisa na tatizo hilo. Lakini pia kwa wewe ambaye umejaribu kuacha, umeshindwa kabisa namna ya kuacha, unahitaji kuacha tatizo hilo, jumuika na mimi kuweza kupata mafunzo jinsi gani ya kuweza kuacha kabisa tatizo hilo, lakini pia dawa ambayo unaweza ukatumia ikakufanya uume wako kuwa imara, kuwa na nguvu, kwa sababu kama umeathirika na punyeto kwa muda mrefu, ukumbuke kabisa ni vigumu hapo baadaye kuweza kuja kuwa na nguvu za kiume, na nadhani ukishaathiriwa na punyeto utaendelea na hiyo hali bila kuacha. Ni sawa na yule mtu anayeng'ata kucha. Mtu anayeng'ata kucha kuacha inachukua muda mrefu sana, labda kama atatumia pilipili kupaka katika viganja vyake vya mkono, yani inakuwa ni tabia ambayo kuiacha ni vigumu. Kwa hiyo kama umeingia katika masuala ya punyeto ama umeshaathiriwa na tatizo hilo, tafadhali sikiliza kwa makini ili uweze kujua jinsi gani unavyoweza kuacha kabisa, na namna gani ya kuweza kutumia dawa ya asili ili kuweza kufanya uume wako kuwa na nguvu na kurudi kawaida. Lakini kabla sijaendelea na somo langu, niwakumbushe wale ambao watakuwa wageni, hakikisha umebonyeza neno subscribe ili kuweza kujumuika nami kwenye mafunzo yangu mbalimbali. Lakini kwa wewe ambaye ni mwenyeji wa kila siku, tupo pamoja, hakikisha umelike, pia comment hapo chini. Toa maoni yako yoyote ambayo unajisikia kutoa. Na moja kwa moja niende katika somo sasa, ambapo moja kwa moja hapa nitazungumza kwamba ni vitu gani vinasababisha mtu anafanya punyeto, alafu baada ya hapo nitakupa dawa ya kuweza kufanya uweze kuacha kabisa. Kitu ambacho kikubwa kina waathiri watu wengi kwa ajili ya kufanya hiyo punyeto ni asilimia kubwa ya vijana ambao wanaanza kukua kuanzia miaka 17 kuendelea mpaka 20 huwa ndo wanapatwa na hiyo hali, na wengine hata zaidi ya hapo. Hii inakuwa ni kutokana na ukuaji, lakini pia kuwa na tabia ambazo sio. Tabia ambazo sio ni vijana wa wale wadogo wadogo wanapokuwa na hisia za hamu ya tendo la ndoa na bado hawajawa na mahusiano, wanatumia fursa hii kuweza kuanza kujichua taratibu. Na asilimia kubwa wa wanaume ambao wanafanya hivi ni kuanzia wale wavulana wadogo wadogo wapo katika olevo, chuo na kadhalika. Lakini pia tabia nyingine ni kutazama video za ngono. Video za ngono ni mojawapo ya kitu ambacho kinachangia sana mtu kufanya punyeto. Lakini pia kusoma makala mbalimbali za mapenzi zinazohusiana na mapenzi. Lakini pia mtu anakuwa na mazoea ya kujishikashika sana sehemu za siri. Yaani kuna mtu yule ana mazoea ya kujishikashika sana sehemu za siri. Sasa ukiwa na hali kama hiyo, unapatwa na vishawishi vya kufanya kitu kama hiko. Sasa moja kwa moja nataka nikushauri kitu. Vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukaacha kabisa punyeto kabla sijaendelea na kwenda kukupatia dawa. Dawa hii nitakayokupatia itakufanya wewe uume wako kuwa na nguvu, lakini pia uume wako wewe kuweza kufanya kazi, kwa sababu ukishaathiriwa na jambo kama hilo ni vigumu sana uume wako kuweza kufanya kazi ya tendo la ndoa. Unaweza ukawahi sana kufika kileleni, ama ukachoka sana na kadhalika, vitu kama hivyo. Sasa kitu cha kufanya cha kwanza, unaweza ukabadilisha utaratibu wa kulala. Ukalala kifudifudi, yani unatakiwa kulala kifudifudi, ulalie tumbo. Ukishalalia tumbo, inakuwa ni vigumu sana wewe kuanza kufanya punyeto. Hiyo ni kitu ambacho nakupa cha kwanza kabisa. Kama una tabia hiyo, penda kulalia sana kifudifudi.
Lakini unatakiwa, jambo lingine la pili, uache kabisa kutazama mikanda ya ngono, zile ex zile, muache kabisa, uache, jaribu kujizuia. Hata kwenye simu yako kukawa na dalili ya picha yote ya mwanamke ambaye yuko uchi ama mwanamke ambaye yuko wazi kajiachia, jaribu kuzuia kabisa, usitazame. Epuka magrupu ya WhatsApp yale ambayo yana ushawishi, yani madada poa, vitu gani na kadhalika. Ujaribu pia kuacha. Jambo lingine, hebu jaribu kuacha kuwa na simulizi zile za mapenzi zinazoamsha hisia za mapenzi, kwa sababu mtu anayepiga punyeto akishasoma simulizi au ameona picha, yani ya kitu chochote kinachohusiana na ngono, lazima anakuwa na hamu ya kufanya kile kitendo. Yani mtu yoyote anayefanya punyeto akiona tu hata mwanamke amepita kavaa nguo fupi sana iliyomhamasisha, anaweza akaenda moja kwa moja sehemu ya kujificha kama uani na kuanza kufanya punyeto. Huwa ndo inavyokuwa. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kujizuia. Sasa epukana na vile vitu ambavyo vinashawishi. Lakini jambo lingine, acha kabisa kujishikashika sehemu za siri pasipokuwa na sababu. Yaani ukiwa umekaa peke yako unatazama labda movie tu ya kawaida, unasoma kitabu cha kawaida, lakini mkono unautia katika uchi wako, pia hiyo nayo inachangia. Kwa hiyo kama una tabia hiyo, jaribu pia kuacha. Lakini kitu kingine, fanya mazoezi ya viungo kila siku. Unatakiwa kufanya mazoezi ya viungo kila siku. Lakini jambo likubwa kabisa ni kufuta mawazo ya kufanya punyeto. Yaani lile wazo linapokuja tu, jaribu kwenda mbali kabisa na mawazo hayo. Chukua hata ndoo, mwagilia maua, fanya hivi kama upo nyumbani. Kama ni mwanafunzi, jaribu kupoteza hizo akili kwamba unataka kufanya kitu kama hiki, kwa sababu punyeto bila kutaka kuacha wewe mwenyewe ni vigumu sana kuweza kuacha. Hakuna dawa mtu atakupa unywe ili uache punyeto, bali dawa ipo ya kuweza kufanya wewe ukarudi katika nguvu zako za asili, yani ukawa ni una nguvu vizuri. Matokeo mabaya ya punyeto ni uume kushindwa kufanya nguvu kabisa, kwa sababu huwa unatumia nguvu nyingi kuweza kujiridhisha, tofauti na kutumia nguvu ya asili, yani kuwa na mahusiano, kuwa na mpenzi. Kwa hiyo utakapotumia nguvu nyingi katika kiungo chako hicho, unapelekea kukifanya kisiwe na nguvu, yani kinakufa kwa lugha nyingine tena. Sasa baada ya kufanya mawazo yako kuwa mbali kabisa, itakufanya wewe kuepuka na mambo hayo. Nadhani mpaka hapo utakuwa umejua kwamba vitu gani ukivifanya vinaweza vikachangia kwa asilimia kubwa kuweza kusahau kuhusiana na punyeto, ikiwemo kulala chali, kutokuangalia mikanda ya ex, lakini pia kutokutazama tazama vishawishi vya ngono. Yaani kuna mtu anatazama vishawishi shawishi fulani, mtu kakaa uchi, mtu kafanya hivi, meseji, mikanda, hata movie za mahusiano, kwa sababu mtu anayefanya punyeto akiona tu movie nzuri ya mapenzi tayari anaweza kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo utajaribu kuacha kwa muda wa siku 40. Yaani siku 40 bila kufanya haya ninayoyasema. Ujaribu kuepukana nayo kabisa. Lakini pia kitu kingine nataka ni kushauri kutumia dawa ifuatayo ili kuweza kurudisha nguvu za asili za uume wako. Dawa ambayo nilifundisha katika video yangu iliyopita nilisema ni mbegu za papai, na wengi mmekuwa mnaniuliza sana. Mbegu hizi za papai ni mbegu ambazo zimetoka kwenye tunda la papai, kisha unazitoa vizuri, unazianika kwa muda wa siku 3 tu, isizidi hapo. Yaani ziwe zimekauka, lakini sio ile kau kau, yani kukauka sana. Ziwe kukauka kama kwa ubichi ubichi, zimekauka kauka kiasi chake. Alafu zile mbegu utazichemsha na maji. Ukishazichemsha zile mbegu na maji, zikachemka vizuri kabisa, sasa utaacha maji kidogo ambayo yapo katika ile mbegu, alafu utatia maziwa fresh, maziwa ambayo si ya mgando. Kisha utaacha yachemke tena kidogo kwa muda, alafu utachuja vizuri na utakunywa mara 3 kwa siku. Hii inasaidia kurudisha nguvu za mwanaume zilizopotea, namaanisha nguvu za kiume, lakini kurekebisha mfumo mzima wa uume wako ukawa na nguvu, ukarudi kuwa rijali kama hapo mwanzo. Mwanaume yote anayefanya punyeto anakuwa na mapungufu ya nguvu za kiume anapokuwa kwa mwanamke. Kwa hiyo hili tatizo pia lina madhara makubwa makubwa sana. Na ukitaka kufanikisha jambo lako hilo, jaribu kutumia hii dawa ya mbegu za papai, alafu kuacha yale ambayo yanasababisha wewe kufanya punyeto kwa muda wa siku 40. Zikipita siku 40, kamwe hauwezi kupiga tena punyeto. Yaani hautoweza na wala hautofanya. Pia utakuwa unapoingiliana na mwanamke unakuwa na hisia nzuri za mapenzi, lakini pia utahisi tofauti tofauti na kufanya punyeto. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa vizuri kabisa madhara ya kufanya punyeto, lakini pia jinsi gani ya kuacha, na dawa ambayo nimekupa hapo unatakiwa pia kuitumia. Ukiwa una swali, maoni, ushauri, nitafute. Lakini pia nikukumbushe katika mafunzo yangu mengine mazuri ya tiba. Mwisho kabisa usiache kusubscribe kama mgeni, pia like, share, comment hapo chini, na karibu katika mafunzo mengine. Thank you.